Hatimaye leo humu ndani hamna mtu hata mmoja, niko peke yangu. Acha na mimi nijimwage mwage bwana, na mimi niangalie TV jamani, hata mara moja, maana nimekaa tu kushinda jikoni nje. Lakini leo acha na mimi niangalie TV, na mimi nikalie makochi kidogo. Da, si mchezo, nachoka kweli siku nyingine. Ila nilivyowafanyia nilifanya la maana sana. Ila inabidi nifanye jambo, maana huyu mama naona kashaanza kunishtukia. Huyu anayemleta sijui ni nani, na huyo rafiki yake Rebeka huyo nitamuonyesha adabu. Itabidi nifanye kitu ili waanze kuacha naniliu kunihisi. Yaani haitakiwi nihisi kabisa, maana mipango yangu itaharibika. Na mipango kabambe. Sasa itabidi niwapumbaze wote. Wasahau kabisa kama walikuwa wanaamka wanachoka, sijui nini, yani wachovu wachovu, wasahau kabisa kama ishawahi kutokea humu ndani. Yaani waone ni kawaida tu kama nilivyokuwa nimekuja mwanzo. Hapo sasa maisha yataendelea vizuri. La sivyo nisije nikafukuzwa. Yaani itabidi nimsaulishe tena sana sana huyu mama Jeni ndo mwenye kidomodomo. Jeni mwenzio nina furaha kama yote. Yaani natamani siku zikimbizane hadi basi. Ni furaha gani hiyo mwenzangu? Na kumaanisha siku zikimbizane una maana gani? Hem, nieleze. Kwani umesahau baada ya wiki mbili tunafanya graduation, eh? Na sisi tumalize shule ya msingi jamani, tuende huko sekondari. Yaani nina hamu ya kuingia sekondari kama nini. Yeah, ila kweli hata mimi natamani siku tu ziende haraka. Tufanye hiyo graduation, tufanye na hiyo mitihani. Na sisi tuende huko sekondari. Yaani maana watu wanakovyo kusifia sekondari, sekondari. Nasikia kuna wakaka wazuri, sijui nini nini. Sijui itakuwaje. Alafu jamani shule ya msingi inachosha. Miaka 7 ni mingi, yaani siamini kama ndo tunamaliza. Da. Ndo hivyo, sekondari ni raha sana. Yaani kule unakutana na watu wengi wengi, tofauti tofauti, waliotoka shule nyingi nyingi. Tofauti na hapa shule ya msingi miaka 7 ni wale wale tunawaona tu. Ah, raha kuwa sekondari bwana. Tunakutana na sura mpya, tutatengeneza marafiki wapya, si unajua tena. Ila wewe mwenzangu unawaza tu wakaka. Mimi hata hayo mambo sijafikiria kabisa. Labda nikifika chuo, lakini sasa hivi nisome kwanza mwenzangu. Aka. Kwani sijakwambia sitasoma na wewe? Niache bwana. Ah, Josephine nawe unazingua. Wewe hujui wewe. Sawa mama, unafikiri nakubishia basi? Wala hata usijali, wewe waza uwazavyo. Haya, vipi hayo maswaiba yenu yameisha au bado yapo? Ya huko nyumbani kwenu? Mwenzangu, naona maombi yamefanya kazi. Yaani sasa hivi bora, yaani yale mauchovu siyasikii tena kwa sana, yanaendelea kupungua kidogo kidogo. Yaani angalau nakwambia. Bora kama yameanza kuacha, ila msiache kumuomba Mungu, endeleeni tu kusali. Bila hivyo mtateswa sana. Halafu baba Jeni, jana nikuuliza kuhusu ile hela ulomtumia huyo dada huyo, sijui kinani, sijui. Hujaniambia ulikuwa unamtumia nani na ni ya kazi gani? Ukawa unaongea na simu. Niambie basi leo.
Ah, mimi nishasahau kama uliniuliza swali bwana. Nina mambo mengi kichwani sana. Ile hela ilikuwa ni ya mfanyakazi wetu kule ofisini anaitwa Kidawa. Kwa hiyo ilikuwa ni hela ya kumtumia akapate kununua mahitaji ya ofisi. Alafu mimi hela yangu nitaenda kujiingizia ofisini baadaye. Maana cheki ile iligoma kusoma, kwa hiyo ikabidi nitumie hela yangu.
Umesema cheki iligoma kusoma? Kivipi yani? Mbona sijakuelewa?
Ah, namaanisha bosi alichelewa kusaini cheki ndio maana ikabidi nitumie hela yangu. Maana vile vitu ofisini vilikuwa vinahitajika vya haraka. Kwa hiyo ndio hivyo tu, hakuna kingine.
Haya bwana.
Du, huyu mwanamke ameanza kuchunguza simu zangu. Aise, isije kawa amehisi kitu. Inabidi niwe makini sana.
Huyu baba Jeni, nahisi kuna kitu ananidanganya. Ameanza kunificha vitu. Dada, unajua graduation ya Jeni ni wiki ijayo. Nataka nimfanyie bonge la party. Yaani, maana ndo mtoto wangu wa pekee jamani. He, yani sijui itakuwaje. Nina furaha kama zote. Ah, kumbe. Kwa kweli siku zinakimbia. Juzi tu hapa kilikuwa kitotototo ndo kinaanza darasa la kwanza. Eti sasa hivi miaka 7 imepita na anamaliza la 7. Da, kama utani vile.
Hongera mdogo wangu, umekuza. Yaani acha tu dada. Yaani kweli siku zimekimbia sana. Sasa hivi tu atakuwa sekondari. Nina furaha sana. Na ndo mtafutie na mdogo wake sasa. So unakuwa tu na katoto kamoja kama dawa. Oho. Ongeza mwingine bwana. Furaha yani itaongezeka hapa nyumbani. Si unajua tena nyumba watoto. Dada bwana, tutaongeza tu muda ukifika. Acha kwanza huyu amalize shule ya msingi. Akiwa sekondari atakuwa anajitegemea mwenyewe. Na mimi nitakuwa na deal na hicho kichanga kingine kitakachokuja. Ila kwa sasa acha tu kwanza ni deal na Jeni. Ila kulea ni kazi sana, si unajua? Yaani tena ni kazi mno, ni Mungu tu anatusaidia. Kulea jamani, acha kabisa. Halafu dada, ujue yale maumivu niliokuwa nayasikia siyasikii tena. Yaani mwili sasa hivi mwepesi, sisikii chochote. Yaani namshukuru Mungu. Kweli maombi yetu yamefanya kazi. Sijui wewe unajisikiaje sasa hivi? He, halafu kweli Mama Jeni, na mimi pia najisikia niko poa sana. Yaani tangia jana niko tu sawa. Nilisahau kukwambia kweli Mungu ni mkubwa. Da, yaani la sivyo nilikuwa nishaona kama yaani nimekuja hapa kwa kuja kuozea hapa kwa maana nilivyokuwa najisikia nilitamani tu niende kwetu. Ah, asante sana Mwenyezi Mungu. Amejibu maombi yetu. Ni kweli dada, kweli Mungu ni mkubwa. Maana nilikuwa nishaanza kumuhisi yule cha usiku vibaya. Na hivi alivyo mweusi sijui nilikuwa namuonaje. Da, Mungu tu anisamee kwa kumuhisi ni mtoto wa watu vibaya. Atakuwa tu ana shida bwana. Ni vile tu ni muogaoga anaangalia pembeni. Itakuwa tu kwao ndo alivyo. Ila hana shida bwana. Tutamuita nani rafiki yangu Rebecca aje tuendelee kuomba tena ili visirudie rudie tena vile vimbwanga. Bingo. Mipango yangu sasa naona inaenda sawa. Washaanza kujisahau. Yaani kama wameanza pia kuacha kunihisi itakuwa ni vyema. Inabidi nitulie kama miezi kadhaa hivi bila kuwafanyia chochote. Yaani jifanye mwema kweli. Nitajifanya tu. Yaani nitajitahidi tu nifanye kazi zangu mwenyewe. Na kila kitu kitaenda tu sawa. Ila hapo baadaye wakishajisahau sana naanza upya. Tena nakuja na pigo kubwa sana. Subiri kwanza.
Kidawa mpenzi wangu, umependeza leo mpaka raha.
Hapana, kawaida tu.
Haya, niambie mpenzi wangu, yule mzee bado anakusumbua au ameacha?
Sijajua kama lengo lake ndo limeisha, ila alikuja tena pale ofisini akaongea kidogo akaondoka, ila hakuniambia tena mambo ya kunitaka.
Aha, hapo sawa. Naona akili yake imeanza kufanya kazi. Pambane na uzee wake.
Usinichekeshe bwana Pablo. Alafu ule mpango wako mnasema utamtishia, usimtishie tena. Naona sasa hivi anaanza kujirudi. Sawa, kama akileta tena mambo yake ya kijinga nitakwambia, sawa?
Sawa, hakuna shida. Mi ili mradi tu uwe na furaha na amani. Sitaki mtu akusumbue sumbue kwenye maisha yako.
Bora sijamwambia Pablo chochote kuhusu yule mzee kama ameniambia atachukua akaunti yangu. Maana Pablo atamaindi hatari. Pesa nitapokea na Pablo simwambii. Chezea pesa wewe.